Hii si ya kusahau.
Tunayempigia simu
Ni kijana fulani amazing sana, ni creative by the way, ni creative yeye, na ni mtu ambaye yani ameshiriki katika mambo mengi, unaona kwenye billboards, adverts nyingi hizi, idea ni zake, alafu pia ni comedian.
Yes, yes, ndio, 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 kwa mpigo.
Alafu right now he's the only police comedian.
By the way alichukua kwa Mwala.
Sijui kama kuna mwingine, sijui kama kuna mwingine wa kizazi hichi anapiga.
Ah, ni yeye peke yake mwanangu, yaani wa kizazi hiki na anaipiga vile inavyofaa.
Tunaongea naye anaitwa Bolis, Police officer.
Ni Alex Mathenge, anaitwa Bolis.
Alitrend sana wakati ambao uniform
Naona simu yako, but I'll
Kia.
ziliintroduciwa mpya, aliandika yake Bolis,
pick your call shortly. Lakini kwanza nataka niseme hivi.
To copy today's tune, dial
ikatrend sana.
Sikia unasema nini Mathenge?
11 for 1 shilling and 50 cents daily.
Mambo ni matatu, ni either nitachukua simu yako ama nikupigie baadaye, ama wewe usafiri ukuje mahali mimi niko. Na naelewa kuna jamaa wamekaa pa.
Hello.
Alex Mathenge,
Hii ni sauti ya Radio 47.
hapa ni Radio 47, hapa ndipo.
Hapo ndipo, hapo ndipo.
Unasema mambo ni matatu.
Ehe.
Mambo ni matatu, nichukue simu yako
Ehe,
ama ukuje mahali niko bwana, ama namna gani?
kwa mpigo,
Kaka uko freshi
Niko na 1 billion. Niko poa bro.
bwana, nashukuru sana kuchukua simu yetu bwana. Billy Mia hapa hivi, Mbaruk Mwalimu, Radio 47, hapa ndipo uko hewani bro.
Ah, niko hewani although saizi niko kwa ground but kama niko Radio 47 niko hewani.
kwa mpigo.
Iko sawa sawa.
Unasema una control, Alpha One control
Lakini saizi traffic ime reduce.
imepungua eh?
Eh,
Bosi wangu, kitengo kinaitwa hisi ya kusahau.
eh,
Kitu kimoja tu maishani ambacho huwezi kukisahau, kiliwahi kukutokea lakini hadi leo unakikumbuka ni gani?
kilifanyikia mimi ama ilifanyikia mtu mwingine?
Kilikufanyikia wewe Bolis?
I think siku yenye nilipata mtoto wangu wa kwanza.
Okay,
Hiyo ilikuwa 2010.
2010.
Sahii yako form 1 bwana.
Wow.
Ilibadilisha maisha yangu vile naangalianga maneno bana. Nikaanza kusave,
Okay.
nikaanza kukunywa kidogo, si ati niliacha kukunywa kabisa.
Uliweka control.
Nikaanza kucontrol, that was the best thing that ever happened.
Okay.
Nikaanza kuitwa baba nani?
Okay.
Baba ya huyo mtoto. Nikaanza kuitwa Aleki.
So ukaacha maisha ya kijahilia, maisha mbaya, ukaamua kunyooka.
Nikaanza kuitwa baba nani? Ikanyooka mpaka saa hii.
Wow.
So if that never happened, najua ningekuwa sasa hivi mnanitengenezea pay bill.
Wow.
Wow.
Wow. Na ni kitu gani ambacho kilikufanya mpaka ukasema I need to change for my kid?
So yes.
Nini yenye ilikufanya kwamba uliamua sasa enough is enough, sasa I need to focus with my life?
Wajua sasa wewe ni baba ya mtu, so it's not only about you.
Okay.
So ina kuchange kabisa. Hiyo kitu ni mzito sana.
All right. Wow.
So hiyo siwezi sahau, ilinibadilisha kabisa.
Wow.
That was 10 years, 2010, 14 years
2010
14 years ago.
ago. Sahii yako form 1 Mangu High School.
Wow.
niliona ukimpeleka pale,
Na nikasema I'm a proud father.
Great stuff.
pigo tena zaidi.
Great stuff.
Wow.
Kama si huyo kijana, akaunti yangu saizi ingekuwa zero.
Ehe.
Ningekuwa mahali na wasichana huko Machakos ama Busia ama Mombasa.
Mbona umechagua Machakos?
Nasema tumia pesa ikuzoee.
Okay. Lakini kwa sababu wako shule uko kwenye hiyo maeneo sasa akirudi unaacha.
Sasa hivi nilibadilika kabisa.
Oh.
Alicontrol.
Ulicontrol eh?
Nilicontrol.
Asante sana bro kuongea nasi hapa Radio 47, hapa ndipo.
Hiyo si ya kusahau.
Kwa mpigo.
Pigo.